Chini ya saa 12 zijazo, Wakenya zaidi ya 3,000 wanatarajiwa kukongamana mjini Kisii kuijadili ripoti ya BBI iliyozinduliwa na waasisi wake Rais Uhuru Kenyatta na kinara wa ODM Raila Odinga. Hapa mikakati ikiendelea ili kuhakikisha mkutano huo umefanikika.
Ngojea wageni wanakuja kesho kuongelea juu ya BBI. Tuko na furaha sana kwa vile hii ni mkutano wa kwanza wa hii mwaka kufanyika Kenya yote. Ni mkutano utafanya Nyanza yote kuja pamoja kwa hii mkutano wa
I think kama kesho, kama sisi vijana wa Kisii tutakuja tuelezewe umuhimu wake, ndio tuone uamuzi ni gani tutakaopitisha kama vijana.
Magavana watano wa Nyanza, Anyang' Nyong'o wa Kisumu, Cornel Rasanga wa Siaya, Cyprian Awiti wa Homa Bay, John Nyagarama wa Nyamira na mwenyeji wao James Ongwae wamejiandaa vilivyo ili kuhakikisha wananchi wanaelimika kuhusu mapendekezo ya ripoti ya BBI. Hata hivyo, kuna baadhi ya viongozi wamepinga mkutano huo huku wakisema hii ni kama njia ya magavana hao kupora pesa za umma. Haya yanajiri huku baadhi ya viongozi kutoka maeneo ya magharibi mwa Kenya wakisema wako tayari kufanya mkutano huo wa pili ambao utafanyika mjini Kakamega.
The price of this process should only be equated to the price of tribal animosity and rebuilding of our beloved country after ethnic clashes. If anyone thinks that this process is unnecessarily expensive, let them try and quantify the cost of ethnic clashes as witnessed in the 2007-2008 post-election violence. This process should therefore not be trivialized or hijacked by a few individuals for personal gratification or gain.
Kimani Githuku, K24, saa 1.